Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine mzuri sana, si mwingine ni ndimi mtumishi Ernest Chacha Mtatiro, mchungaji kutoka hapa nchini Tanzania. Tuko hapa manispaa ya Kahama. Ninakuletea leo tena habari nyingine kem kem, kama ninavyokuambia kwamba ukitaka ufaulu katika maisha, ebu fuata neno linavyosema. Leo kuna watu hawasikia, hawataki kuitii sauti ya Mungu na kuisikiliza. Leo kuna watu kule Botswana ambao wao wakati Mungu anasema mwanamke atamwacha babake na mama yake ataambatana na mmewe, na mwanaume atamwacha babake na mama yake ataambatana na mkewe. Hawa wawili hawatakuwa wawili, bali watakuwa mwili mmoja. Sasa kuna jamaa ambao hawataki kusikia kwamba Mungu anasema nini. Wao wako kwenye mpango wa kipepo, wako kwenye mpango wa kishetani. Sasa angalia kilichokwenda kutokea wakati huu ambao mashoga wanaume na ndevu zao wanafunga ndoa eti waoane mke na mume. Maajabu ya 550. Sasa angalia kilichotokea. Wewe tendo ukaangalie, na ndipo utajua kwamba hizi ni nyakati za mwisho, ila wewe simama kwenye neno la Mungu na Mungu akubariki, usimamie neno la kweli. Amen.
Jamani, jamani, hii ni radi imepiga kanisa huko USA. Hiyo ni radi jamani, sio moto umelipuka tu, ni radi ya Mwenyezi Mungu imelipiga kanisa. Ukiambia watu ambao wanaishi Marekani, jamani okokeni, Richi Adore okokeni, Richi okokeni, binti Kigoma, si ndo tuko USA, tuna pesa tuna nini. Mnaona Mungu anavyokasirika. Unakuta mashoga wanafunga ndoa kanisani. What?
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Huduma ya neema ya Kristo inakuletea tangazo hili kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Huduma hii inapeleka injili ya Yesu Kristo nyumba kwa nyumba, na huduma hii inapeleka injili ya Yesu Kristo magerezani, na huduma hii inapeleka injili ya Yesu Kristo mahospitalini kwa kuombea wagonjwa na wenye matatizo mbalimbali. Na huduma hii inajishughulisha kwa ajili ya upandaji makanisa, na huduma hii inajishughulisha na kufanya mikutano ya injili popote pale ndani ya nchi na nje ya nchi, na pia inapeleka injili mkoa kwa mkoa. Hivyo basi, huduma ya neema ya Yesu Kristo tunakukaribisha kila mmoja aliye na wito wa kuihubiri injili kwa namna anavyoweza, kwa ushauri na hata pia kwa kujitolea kwa sadaka yake ya kupeleka injili. Tunakukaribisha mahali hapa tuweze kusapoti huduma hii ili iweze kufikia watu wengine mahali popote pale walipo ambapo hawajafikiwa, ili wakutane na neema hii ambayo wewe naye umeipokea. Hivyo tunakukaribisha. Mawasiliano yetu kwa ushauri na kwa kusapoti huduma hii ni alama ya kujumlisha 255 765 18 82 60, alama ya kujumlisha 255 621 63 47 61. Nyote mnakaribishwa, tuipeleke injili kama neno la Kristo linavyosema, enendeni ulimwenguni mote mukaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka kwa jina la Yesu. Karibu sana na Mungu akubariki. Huduma hii hufanya kazi kwa wiki mara mbili. Inafanya kazi siku ya Jumatano, inafanya kazi siku ya Ijumaa. Huduma hii siku ya Jumamosi ni siku ya kutembelea wagonjwa. Siku ya Jumamosi ni siku ya kufikia pia waliofungwa kwa ajili ya chochote walichonacho, kuwasaidia, kuwatia moyo, kuwasaidia hata wale ambao wako mahospitalini hawana ndugu, hawana namna ya kula. Kwa hiyo karibu mpendwa, na Mungu atakubariki kwa kila alichokubariki. Mrudishie sifa na utukufu kwa kuwezesha kazi ya ufalme wa Kristo uweze kwenda mbele. Amen.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.